By the way, mimi nimegongewa bwana kwa gym bwana.
Ah. Bosi pia umekapitia.
Lakini
Kuna siku naenda gym. Naona gari ya mrembo wangu inakaa hivi. So naenda kupita na so mimi nika slow down nikashukisha kioo nimwambie, "Hey babe, ushamaliza ku workout mimi niki ati fani nakufanyaje?"
nani tano.
Sasa fani na tano naje?
Haikutani. Usikii baridi. Alafu mmekaa. Nimekaa.
Nimengeura.
Alafu nimekaa nini yenu in the middle. Just imagine.
Baridi ina ku Dappaman.
Mm?
You've not been handling your business?
Anatuona kaa nini? Mm? You look us like us. Mm?
Yeah.
Kas.
Hey.
Unajua ni fan wa Arsenali, sasa taka watandikwe.
Mm.
Ya imemuaffect.
Man U, Manchester.
Oh, wewe si Arsenali.
So nilienda kusupport Man City. Nilienda kukazia Arsenal na ikakazana.
Oh, sorry. Mimi nilifikiria imekuaffect.
Hawa ndio watu wanaendanga mahali alafu wanakasa nyuma.
Ai,
Wana kutu,
eh.
Okay, Dappa, what?
Umejua ukikaza sana pia eh.
ukikasa si
Hata sasa nikiamua nataka kuwakazia hapa kwa issue, hamtaongea.
Ah, ni uongo.
Mimi peke yangu ndio nitakuwa naongea.
Hiyo ni uongo.
Kaza.
Kaza. Kaza tuone.
Kaza.
Hapo tutaamini inafanyanga kazi.
Kaza. Kaza.
Ai!
Kaza bwana.
Hey.
Ai.
By the way, unajua kukaza inakuwa ni technique kwa madem.
Eh.
By the way, inakuwa very good thing for ladies.
Mm. Eh, hapo nayo ni ukweli.
Mhm.
Mm. Juu akiwachilia inakaa tu rrr. Una
Okay, Dappa, hatutaanza kipindi hivi.
wale hapana.
Hatutaanza kipindi hivi.
Bosi akikaza, ai, hata huwezi control last.
Dappa, Dappa, hatutaanza kipindi hivi.
Eh, tujansa.
Unajua kuna madem by the way, kuna dem anaweza kuwa anaweza enda short call in the morning.
Mhm. Mhm.
She'll go for another short call in the evening
Yeah.
Eh, turu.
because break yake iko sawa.
Eh.
Yeah.
But kuna ule after every 10 minutes ni kama tu anasemanga ukiingia hiyo forex ingine hiyo.
Eh. Eh.
Brake pads pia zinakuanga zime.
Eh, zinakatika.
Ziko loose.
However, scientifically, it's not advisable pia kushikilia for too long. Kushikilia urine.
Eh.
Yeah, unaweza develop other infections for the kidneys and the bladder because unajua hiyo nini kisha kuwa hapo inakaa for long.
Inachoma bulada. Eh, inachoma bulada. Inachoma bulada inakuwa loose.
Useme nachoma blood.
Bulada. Bulada sasa inakuwa loose.
Dappa, bladder ni nini?
Bulada, msipa wa mkojo. Inakuanga loose sasa.
Bladder.
Eh, sasa inadanyuka kama ile.
Oh.
Ah, kwa mfano acha nikuonyeshe. Kwa mfano. Si ni
Yani there just had to be a bladder somewhere around.
bulada ndio hii. Sasa hapa ni baridi, lakini ukiweka kwa maji moto ama ikichomwa inadanyuka. Unaona? Sasa kwa mfano kuyeyuka,
Ni kuyoyoka yani. Oh.
Kuyoyoka. Hey, Pamela.
kuyeyuka.
Kiswahili jowadu.
Oh, okay. Sema tu na English.
Kuyeyuka.
It stretches.
Yeah. Yeah, stretch, yeah.
So unaona? Sasa hii bulada tu ukiweka kwa kitu moto saa hii, utaona inadanyuka hivi.
Danyoha.
Mhm.
Haya, sasa kwa mfano iko hivi. So unaona? Ijakuwa moto. Ikikuwa moto inada.
Ah, hapo tunataka kuenda dapa mara pana.
I know what they are doing.
Eh, tushajua hiyo
Ah, ni gisambo tu ya
Uh-uh.
example.
bulada.
Uh-uh.
Tushajua hiyo example.
Uh-uh.
Sasa tukienda kwa forex, ikikuwa moto pia inadanyuka.
Eh, eh.
Sasa inakuwa beseni.
We understand that umeona nude za Hannah Benta.
Ai, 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 ai. Bosi, siku hizi, yani siku, bosi, private party inafaa ionwe na kina
Slow down.
Sasa inakaa kama public toilets.
nani?
Uh-uh. No, no.
Privacy, no. I'm just saying like
Pamela, nini your language.
okay. Mimi nasema tu private nini sasa zinakaa.
Si useme lugha yako vizuri.
Kwani nimesema aje?
Sema private parts are no longer private anymore. Hivyo tu.
Si ndio na mimi nimeuliza.
Yeah, si ndio ni kama tu venye nimesema.
You can say the same thing, but the way you say it can mean very different things.
Okay.
Change, change.
Ni kama mi nikisema I'm sorry na nikisema I'm sorry.
Okay. Mhm.
Ni tofauti.
It is the same thing, but how I've put it, the intonation varies nini. Ati private party na kama public toilet. Yo.
Eh.
But wacha nikuulize, kwani uko TikTok?
Mhm.
Mko aje?
Sisi tuko aje? Wako aje?
We unashindanga huko?
Umwai niona mimi nashindanga lakini mwai niona hapo.
We tumengoja zako.
Eh, ishindwe.
Ona penye Dappaman amejiweka.
Ishindwe katika jina la Yesu.
Tutaona tu.
Nyinyi si ndio
Pamela.
Bosi,
mlisemaga Kwanza nyinyi mlinichomea.
Pamela ati DJ.
Kwanza sana sana wewe.
Na monyoe.
Wewe uliniso si mimi.
Monyoe.
Lakini bosi, acha nikuambie, ulipenda.
Dapper.
Did you like it?
Akupenda nini?
Ama nikuweke videos?
Now.
Hey, hey, hey.
Hey, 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 hey.
Watu wakuwe wasafi.
Moving on swiftly.
Ah, bosi, hata tujamaliza hiyo nini.
Hawezi toka hapo hivyo.
Eh, hatujamaliza.
Huwezi toka mpaka Keva
What's there to say?
A lot.
amedownload kurnini.
Ati what's there to say? A lot.
A lot should be handled there.
Haya. Haya basi.
But mi siko
Before niongee bosi, kuna hii video nataka ui watch kwa makini.
Haya. Video gani?
Kwa hiyo story.
Isikuwe hizo video za nini hapa. We nimekujua mpendanga hizo video. By the Pamela is the only one who sends those weird videos kwa group.
in the group eh.
Ukiuliza mko nayo video ama niwatumie? I'm like, hey.
Si niliuliza because this is Riba. Tunafanya vitu na evidence.
Riba tu advertise uchi ya Anabenta.
Si kuadvertise it. Oh, mbona mnaongelelea?
Yeah. Wacheni kunini. Si ndio mimi nimejaribu kutoka kwa hiyo story.
Ah, Shelton put hiyo video lakini eka ka emoji kidogo.
Wapi? Hakuna, hakuna.
Yeah, hakuna, no.
Hapana.
Shelton, kama upendi kazi yako.
Ameweka ka emoji kidogo.
Hapana. Hapana.
Let's protect the whatever dignity Anabenta amebaki nayo, tubakishe. Kwa sababu mi venye naona relationship zenyu zinaenda, kuna Anabenta, kuna Sabrina, kuna Nancy.
Sabrina, Nancy.
Ni mgani?
Nancy ni huyo mwenye ana alikuwa na lamba. Alafu kuna Gilo.
Alikuwa analamba mtu.
Eh, acha nikwambie basi hujaona, I swear, ngoja.
Bosi, usimuonyeshe, wacha nieleze.
Ah, ah, ngoja tu, ngoja
Wacha nione.
Awe kumbe pia unataka
aone.
Si ndio?
Ngoja.
sehemu nyeti kwa simu
Sikuwa alikuwa analamba.
bosi Anabenta hata anashinda wanaume wengine kulamba.
Aki wala hata hiyo kitu hata mimi sitaki kuona because nikienda vibaya
Ona, ona, ona venye, ona, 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 ona.
ama David na zoom huku.
Ona ulimi, ona. Ona. Unaona?
Na walai ameshinda some of the men.
Anashinda wanaume kulamba.
Hata wewe.
Mimi ni sai kulamba.
Anakushinda.
Ni sai kulamba, unaongea vitu gani?
Haukai mlambi.
Wacha kutohoa lugha wewe.
Busu muona aje kwaje? You enjoy it.
Inakaa disgusting wewe unasema eti enjoy.
Okay.
Ama kuonyesha hadi ya Sabrina.
Yeah.
Bosi ya Sabrina.
Ni safi naye. By the way, Sabrina ni safi.
Kuna Sabrina?
But sasa shida ni Sabrina ni safi.
Safi. Leta. Leta.
Sabrina ndio Karura ama ni Ana?
Hana ndio Karura.
Karura Forest. Okay.
Si ndio nimesema watu wanyoe bosi. Ni mbaya. Lakini hiyo chafu ndio mzuri.
Sasa ndio huyu Sabrina naanza mambo. Ati imelala 4 4 4.
Punguza volume, punguza volume. Microphone ziko on.
No, ziko sawa.
Ziko sawa.
Hizo maaburukanga ziko sawa.
Lakini
Ah, Sabrina iko fit.
sahi tunataka slippers.
Hii si slippers iko sawa.
Fenesi.
Hey, Sabi Sabi.
Ona venye anajisia ula nguo.
Sabi baby.
Anaangusa one by one.
Sabi Sabi. No, hiyo Sabrina at least is watchable kidogo. Na kwani imeisha?
Hapana, subiri. Sasa kuna
Unajua ziko mingi.
leta ile ya ndio hiyo.
Ndio Sabrina sasa.
Hey, no, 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 no.
Umeona aje? Unaona aje bosi hapa? Umeona aje?
I don't want to see it. Dapper, tuko kazi.
Unajua hapa naweza weka kwa kamera bosi.
Weka simu hapa. Focus.
Vitu zingine zinafaa kuonekana tu usiku bosi.
You know. Huh.
Hey.
Okay, first of all, kwani tuko pub? Rada? Rada Caleb? Hii ni nini? Tuko kwa pub?
Wakalusi.
Tuko wakalusi ndani. Caleb, plan yako ni gani? Hawa watu wa utawala.
Nimesota club.
Yaani hatuna zile nini serviette holder zile. Ah, Caleb pia sasa awache.
Kama sema tumbler.
Bosi.
Caleb awache mambo yake hii. Hii ni nini?
Waeke sasa fani juu.
Wakisha fan is
Wakisha fani.
Unajua mimi nimerealize the reason why Pamela hajai buy GL.
hot. Don't even go with that line. Hao wengine wako na GL.
Mbona sijai hamia, mbona sijai enda Lavington kuishi Lavington ama Kilimani?
Wako na GL. Okay, now hapo nao naongea kidogo.
Why?
Hey.
Am I being stupid or?
Sabrina anaishi Lavington.
Anaishi kwa culture.
Unajua Kalicha alimuokoa.
Lakini mbona saa hii
Kusema ukweli, Sabrina Kalicha alikuokoa
we
You know,
akakutoa kwa hiyo uchafu.
The problem is, you can just turn it off. The problem is, the minute you see these videos, I know these people in very different light. For example, when nimekujua. So when I meet your nude somewhere, I can't see you the same again. Now that's the problem. And then I'm starting to ask myself, ilifika wapi hawa wasichana wakafanya hivi? For example, someone like Hannah. Mi na Hannah, we are boys. Like Hannah is my G, unaona? Then napata video Hannah, hiyo sasa umeonyesha dem, mimi sikuwa nimeona hiyo, mimi nilikuwa nimeona the other one. I'm like, but Hannah is not lesbian. Okay, from what I thought. Then nani alikuwa na video ya Hannah na huyu msichana? Then kwa nini Hannah was doing, why were they doing this? So it is two things. One is because they wanted to. It's a decision that someone made. Or two, they were manipulated to do it because of what they wanted to achieve. For example, nakwambia unataka nikulipie nyumba hiyo Kileleshwa, nitumie video ukinyonga, fanya video hivi na Dappaman ufanye.
Yeah.
It's a means to an end. So mtu anakuwa manipulated, alafu situation uko ndani msee anafanya una get. Ni kama mimi ndakuwa na dem fulani because huyo dem ata assume nikiwa na Obinna ndaomoka. So hata kama nipatie because ana assume huyu, alafu asipomoka atakama online aseme, "Oh, ulinitumia." It was transactional. You thought because I never told you, but if I tell you I'll do this, then I will.
Do.
Aya. The problem we have is trust. If you trust me with your nudes, why would I show Dappaman? You get? Because nimeona hii drift ya hii story yote, I'm like, mbona unaonyesha nani nudes za nani, alafu nani ana screen record then zinaenda. I'm just like,
Kwa sister yake.
hey, it's sad, man.
Alafu huyu mwanaume mahali mi naona anafaa achukuliwe hatua.
We.
Amefanya vibaya sana.
Sasa unaona venye bosi amesema, I didn't think Anna is a lesbian, but he always say Pam is a lesbian. Sasa mnaona penye si ni wewe, nyinyi ndio mlikuwa mnasemanga mimi ni lesbian.
Nani alikuwa anasema ni lesbian?
Mi siko.
Oh, wewe ni lesbian?
Si nyinyi ndio mlikuwa mnasemanga?
Nani?
Wewe ni lesbian?
Nyinyi mlikuwa mnasemanga.
Si venye umenyoa
Nani?
Sije sio nimenyoa aje?
na tabia zako, kupigana, kushinda, umevaa zile vinyasa zako na t-shirt za ball, una nini, mumebebana bebana hapa na Jackie Ogaga.
Sasa hizo tabia zangu ndo nakwambia.
Marafiki.
Yeah.
Uzuri kufanya hiyo kwa light.
Alafu marafiki zako,
Ehe. By the way, Anna aliwahi katia Popular, tukadhani ni joke.
Si unaona?
I swear.
si unaona marafiki zako wanasema, "Show me your friends."
Ni tulikuwa tunafikiria ni jokes, kumbe ni ukweli.
I will tell you who you are.
Anna is not my friend. Anna is not my friend.
Exactly. No. Popular.
Na kwani nani ajui Popular is a lesbian?
Popular.
That is, yeah.
Mbona sasa unatembea naye?
That is what we are saying, but okay, you may miss, but it's fine. Okay, let's proceed. Well,
Sasa ukitaka kukosana na Popular na Pamela, mwambie asitembee na Popular.
Exactly.
Anajua kwa nini hataki kuachana naye. It is either anamnunulia
Aya. Na mlamba basi. Kuna shida? You have a problem with that?
Kwanza wewe ndo kuna shida na wewe Facebook wanasema unalelamba sana wewe.
Kukulamba wapi?
Mi sijui kwa sababu Dappaman unaamka hivi unapata Dappaman amenipost. Unaamka Dappaman amenipost. Iko yo. Post scholar, post scholar.
Hapana, huyu mwenye analalamika eti na kulamba, ye pia kuwe na chenye kinafanya ni mulambe.
Rada. Wewe pia acha kunilamba sana Dappaman.
Eh. Acha kulamba mdosi sana.
Wacha kunigusa, enda
Mimi ndo nafaa kumlamba. Basi unaweza penda kulambwa.
Si umechelewa kumulamba.
Ah! Hey, no.
So, umechelewa, spotlight imekupita.
No. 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 Unajua the only problem ni ukipitanga hiyo part na colleague ama employee, hakunanga kurudi tena because watu wanaanza confuse sasa kazi na emotions.
Yeah.
Unapata saa naingia hapo unapata Pamela sasa ndio saa anapea watu instructions kwa kazi ama ingii kazi because sasa yeye ni bibi ya mdosi
Alikulamba.
Ah, mm-mm.
alinila.
Hapana. Huo ni mtu hana akili. I'm a matured lady.
Oh.
Ai,
Oh.
Yeah.
kwa machua ex.
So unaweza nilamba na ukuje kazi.
Nikuje kazi hadi nikurespect nini?
Ai.
Ah, mi ukuanga tu msee tu like
Oh. Oh.
Siku hizi
eh.
Very good.
mademu amechange.
Unaona kama kuna vitu zenye zinafanyika out of job 0712.
Ulisema namba yako ni? Siku hizi mademu amechange.
Siku hizi
Lakini mi ukuanga hivyo.
Anaweza kulamba na akuje kazi.
Eh.
Oh.
Tena hata uta bosi hata tena unioni hata kwa ofisi kama nikizunguka round you.
Pamela akulambe.
Ai.
Aya, Pamela.
Pamela, Pamela, angalia ile side.
Ah, huko tu.
Yeah.
Ah, huko tu.
Hey!
Hiyo ni uongo tupu.
Hey! Hey!
Pamela akulambe.
Pamela, songa songa hivyo.
Huko nilishatoka bosi.
Usaona Prado uzito wa engine.
By the way, nasikia sahii ati Munez amenunua gari, sahii nimerudiana Munez juu ya gari. Nini hizo nasikia? Mnataka kunitoa kwa ndoa. Hey.
Anyway, in summary, there's been a very big issue between Captain Samir, Hannah Benta, and all of his girlfriends and wife and wives and whatever. Me, where I stand, I don't think it is the right thing to do to put people's private conversations and reputations out like that. I don't think it's a good thing because now you know Hannah Benta will never be the same, Sabrina will never be the same. Huyu mwingine pia, huyu Mkisii ameshinda analialia kwa TikTok, Gilo
Gilo.
Gilo.
pia she'll never be the same, and the other one and so on and so forth. And people will watch. They'll go live, they'll have like 30,000 people watching the live because people enjoy misery. And misery likes company. So, oh my God, many people, oh my God, ni nini. But it's not a good thing. Guys, we are building a very bad reputation for Hannah now as a child. Huyu mtu kwa mkubwa then kama kutana na nude ya mamake. Imagine seeing the private part of your mother in public.
Ni tabu. Kwanza kwa Kiluhya ni tabu.
Yes. Alafu madem, wacheni kutuma hizo mavitu. Si mupatane tu mpatie live live.
Si maybe ako US.
Ni sawa.
Kwani mimba alishikia US?
Usifanye hizo vitu. Aya, ukifanya kama ako US, why put your face? Unajua kama sahi for example, mtu akipata hivi kama mimi niko uchi, most people akipatikana kama uko uchi, wanafichanga hivi. Bro, people know your face. Ficha uso. Hauwezi angalia useme hii ni ya Obinna hii, lakini sahi ya Samir na ya nani zinajulikana.
Bosi. Bosi, niko na swali. Ukipatikana uchi, kama umenyonji, alafu ufunike uso, itabaki ka imenyonji.
Daba, dapa no.
Hata ukikimbia.
Huyu jamaa anafikirianga aje?
Nafikiria anatuona kama matako yake.
Ai, we, hizo language za TikTok toa hapa.
Bosi.
Lingua, lingua, lingua.
Sasa matako ni nini?
Unatuona kama Asia.
Ai, ah.
Ah, mnataka niseme aje?
Makalio.
Mafr.
Unaniona kama frumbanya yako.
Ah, ah, useme yote pia.
Ah, unaniona kama frr.
Sema tu makalio.
Uweze sema fr.
Bosi, sasa ni nini basi unataka?
Sema fr.
Frr.
Simple. You have to just put the words.
Huyu makalio simple.
Akili ya TikTok mnacho huko waget mkiingia hapa. Hapa kidogo we are, you know. Yeah.
Lakini vitu si pia mbaya.
Yeah.
Do you know why God created it? For investment.
Nyie mnatumia
Wow. Wow. Oh, hivyo ndo venye unatumia yako.
private part zenyu ni kama
Hey, sikujua una invest na free yako. Now I know why. No wonder dem alihamia Ngong Road.
Uh-huh.
Hey,
Na
ako na
ukata
sasa nimehama tena niko West. Karibu na kazi.
umehama karibu.
Eh.
Side, east side ama east side? Sawa boss lady.
private part inalipa.
Hey, mafuru zinalipa. Wewe endelea kukalia talent yako.
Private. Hapana, acha tu nikulambe kwanza.
Paka tu Prado, we paka tu Prado.
Ah. Dapa.
Apak tu Prado, hataki kutembeza Prado.
Dapa focus.
Prado gani? Wachana na mimi.
Kupate.
Wewe
Nikupate kabisa. Anyway, so Shelton, hebu weka hizo mavideo hapa kwa screen watu waone tu hizo mascandals zinaenda between who and who and who, Captain Samir na nani. Put hizo video zao tu back to back tu tumalizane nao. Then after this, let's not talk about Captain Samir nani na unless they do something positive.
gani boss?
Tuachane nayo. Si ndio?
Mi nimeona tukiwaongelea ndio wafanye hizo vitu.
Yeah.
Mimi hiyo kitu mi naona tu.
Ah, hiyo wanafanya tu bila hata siku tuongelelea.
Hiyo wanafanya tu.
Hapana.
Hiyo wanafanya is who they are.
Bosi, ufungue tu kamera alafu upanue mguu hivyo. Ati eti
Na sina nini, sita Nyako alifanya hivyo, watu walifanya wengi.
wachana na Nyako wewe. Wachana na Nyako.
I'm just saying a lot of si kupenda kwao, but
Hapana.
No, ni kupenda kwao. Usiwahi accountability.
wacha nikwambie bosi,
By the time someone puts on a camera, switches on the data, decide to do that whole thing,
unajua mimi nashuku hata Samira alikuwa anauza hizo videos.
it doesn't matter what is happening. But me, what I know is people earn money through different ways. Kuna wale wanafanya hivyo, but there are also some who believe they're in love na mtu wako. Then uko in love, unamtumia video nini nini. We also get sent such videos. You don't see them.
Mimi unajua kuna msichana alinipenda juu ya mguu. Aliona size ya mguu. Kapenda tu hiyo. Sasa tuko in love mbaya sana.
We?
Nimesema mama mboga aliona mguu sasa kama mmependana. Anyway, Shelton, weke hizo mavideo.
What do you feel towards Hannah? Hannah ako na mtoi. Hannah, Hannah can fall easily into depression.
Sio ati ako na mtoi, ako na mtoi wangu.
Hebu tuambie, what do you feel about Hannah Benta na hii situation?
One thing I can assure you, Hannah is not going to go into any depression because I got her. Mimi na familia yangu, we got her. We will do anything to make sure that the hospital is up. But the person who did that nonsense, Kiki mwenye alionyeshana hizi nudes, that's the person that I will die to make sure that she pays for it. Even if it's the last thing. Unasikia hapa ninatishiwa na governor na akina Morara na akina wengine. Mimi, I will die, but I will make sure that they have paid for it. Even if it makes me, afadhali niuliwe, lakini I will make sure that they pay for what they have done. I can assure you that. If that's the last thing I would do, watu hapa wananitusi wanasema eti nini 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 nini. If that's the last thing I would do, I will make sure Kiki na huyo gavana wake, huyo mwanaume mwenye anampea kichwa na pesa yenye anafanya kucha hapa dhalilishe watu, akucha hapa live akilia akijifanya yeye she's the victim. Ameenda kwa familia ya bebe wangu, amepigia watu wote, amedanganya, amesema she has made my wife to look like she's the worst person ever.
And I don't even regret. I don't. Hizo ni vitu nilifanya when I was in love and I don't regret. Yes. So if you guys think you're gonna hurt me, unyambe mukule hiyo hiyo. Unaona hiyo? Munuse hapo. Thank you. I have proof, no need of recording. Okay. Thank you. Thank you. Thank you so much. Ukisikia unaweza ni bring down, shika hii. Unaona hii? Shika hiyo. Unuse mara mbili. Thank you. Yes. Nitumieni red heart. Nimeoneshana haga. Yes. Thank you him. Thank you so much. Team Hannah Benta. Team Hannah Benta. Thank you so much for your continued support. Nyakwa.
All right, so welcome back. We have a lot of ground to cover. Na hata kipindi haijaanza. First of all, hawa watu wa SDA, huyu amechoma mwingine na acid.
Ni watu SDA.
Ni wa SDA.
Uona ni SDA, kwani si
Ah, mtachongea pia SDA hapa na mimi ni SDA.
Haya, Shelton, weka hiyo video yao akiimba.
walikuwa
Songa mbele, muite katika mashaka yako, atajibu.
Haya, hiyo wameimba wimbo ya Catholic.
Ama ni kudundu?
Hiyo ni wimbo ya Jehovah Witness.
Unaona hapo ngoma inapigwa.
Hiyo ni Kenya Israel Church.
There is a humble way.
Ni Salvation Army.
No, there is a humble way to tackle it.
Eh.
Hakuna.
Oh, now you want to tackle it in a humble.
Takoli, takoli.
Please tackle it. Introduce that story.
So, I think there is this video of this an SDA lady.
Eh. Oh, no.
Hey, by the way, hapo naye.
Yaani bosi, mtu alikula soya sauti imenyoroka.
Very good.
Ameenda akaintroduce wimbo.
Kemo tuende?
Akosi kuwa Mkisii.
Udongo tena, udongo tena.
Chukua udongo tena, udongo. My friend.
Chukua udongo tena, udongo tena.
Hebu Sheldon weka hiyo video.
Mary, habari?
Mzuri.
Mimi unanijua?
Ah,
Naitwa nani?
Mike Sonko.
Oh, pole eh?
Asante.
Tutakusaidia eh?
Mm.
Tulimshika Sunday, nilipanga akashikwa.
Okay. Okay.
Aliletwa, tulimdanganya kutoka Oyugis akakuja tukamshika.
Mm.
So utapata justice eh?
Thank you.
Unasikiaje sasa?
Ah, leo nimelala vizuri. Mm.
Pole, utakuwa sawa eh?
Asante. Mm.
Tukusaidie na nini? Sahi.
Sasa niko sawa, nashukuru.
Uko sawa eh?
Mm.
Sawa, wacha madaktari wapo wajaribu.
Mm.
Wametusaidia kwa kesi mingi kubwa kubwa kushinda hii. Sawa?
Sawa sawa.
Utarudi sawa, utarudi mrembo.
Asante.
Utakuwa sawa.
Tutakusaidia.
Nashukuru.
Hii macho ingine naona?
Mm.
Moja ndio inaona.
Moja inaona.
Mm.
Itarudi lakini mimi imepotea.
Itarudi, walisema ni progressive. Huwa tunaosha, tunameza dawa, alafu patiwa 4 hours itarudi. Might take time lakini itarudi.
Sawa, nitashikana na ndugu yako, utapata justice eh?
Mm. Thank you.
Tutakuwekea malawyers kwa cost yetu.
Asante. Asante.
Sawa?
Mhm.
Huyo mtu anasema anafanya NSIS, ni kweli?
Eh, nafanya na yes.
Lakini hata kama ni NSIS hayuko above the law.
Mm.
Sawa?
I know.
Haja tuma na dinaji ya kuchome na acid.
Mm.
We will deal with him.
Thank you.
Eh. Sasa hata kama ni ng'ambo tutakupeleka, lakini tuko na confidence na hiyo hospitali.
Thank you.
Sawa?
Bye.
Haya. Okay.
Yeah, so those are the people and I don't know the story deeply. Sijui I'll disagree on something. What is the story?
They've been dating with a churchmate for 8 years. Churchmate ako na bibi na watoto, akamfunza campus, akamlipia school fees. So ilifika time
Bwana wenyewe akalipia huyu school fees.
So na ujua wamedate for 8 years. So udem alikuja akaambia huo baba eti anataka waachane because alipata mwingine. Sasa hapo ndio shida zikaanza, wakatumiwa watu.
So mbaba ndo amemwagia huyu acid.
Yeah.
Alituma wife.
Alituma wife watu.
Alituma watu.
Alituma huyu church member.
I hope ameshikwa.
Eh, ashashikwa.
Ako ndani.
Eh.
And in the same breath, about a few weeks ago, kuna jama wife yake alimchoma na maji moto.
Alichoma Busia.
Has anything happened to that woman?
No.
Because I've seen the way watu wamechangamuka sana for this lady, but for the other guy anajipigania.
Justice.
Nimeona Mike Sonko akifanya video. Hebu weka video ya Mike Sonko.
Yes, Sunday bado tuko Sunday mchana. Sasa we want to do a follow up kwa ile kesi ya yule demu Mary, yule alimwagiwa acid. Boy, ex-boyfriend alitumana jamaa amwagie acid. So we are still looking for this boyfriend. Remember, I gave a reward yesterday of 50,000. Anybody who will give the information, ile italead polisi ama members of the public kushika that boyfriend who sent that thug kumwagia huyo msichana acid. Yeah? You can see that girl was beautiful, yeah? Mtoto wenyewe. Then mtu mshenzi anaenda kupeana pesa ati amwagiwe acid sababu walikosana kimapenzi. And we always say, kama it doesn't work, muachane. Relationship ikae, mapenzi ikae, love ikae.
So Mwesh, good job. Huyo jamaa ashikwe, let's deal with it. But in the same same breath, kuna hii video huyu jamaa pia alichomwa na maji moto na bibi yake. Hebu watch hiyo video.
Mi nashtukia saa 8 ya usiku, hata sijui naweza explain aje. Nilishtukia nimeruka, nashangaa ni nini na happen na mimi. Nikatoka nje ya nyumba mbio, naona mlango ya sitting room.
Yes, Mheshimiwa Mike Sonko, huyu dem pia tumtafute pia deal nayo the same same breath. Because personally I don't understand why if you disagree with someone, you have to go the extent of hurting them. It doesn't need to get there. Dappaman, leo hata ukikam upate skola juu yangu, usijaribu kupigana, walk away peacefully.
Hata siwezi ongea.
Angesema mtu mwingine, si ndio?
Hapana, hata kando kando, no.
Upate Munez, upate Munez na Pamela wako.
Munezi, unajua nilikwambia namsameanga tu. Ni aibu, sitaki imshike.
Okay.
Pamela nani?
Wadapa.
Ai, hapana. Pamela ako in love na DCI saa hii.
Ngoja kwanza tumalizie story moja. Yeah. So basically, that story is a very sad turn of events. Let's hope people find better ways to resolve their differences. Maze, kupigana, kuumizana.
Yeah.
Sasa huyu msee ame waste life yake because automatically he'll go to prison, his kids, his wife, everybody will suffer. Then you dem pia. Mambo ni mingi.
Yaani alafu Wakenya saa zingine pia tukuenge tu na huruma. Mtu amechomwa alafu mnatumia ile wimbo ya kijana kanichukua kanichukua kanitengeneza.
Kanitengeneza.
Stop it.
No, ujaona ni challenge.
No. No, what new challenge?
Mimi nimeambia tu wasifanye.
Watu wameweka tu hiyo challenge.
I don't wanna hear it.
Nimesema tu wasifanye bosi.
Pamela, stop.
Bosi like
Hao watu wawili, I will miss you guys in heaven. I will miss you in heaven.
Hapana, sio nitoe huko. Mimi nimesema tu
Si we just
Kwanza hiyo challenge mimi nilisema niko nayo na shida because nyinyi mnaweka, it's like you're promoting gender based violence.
mbona?
As much as there are people who are creating awareness around it, kuna wale sawa wanatumia for fun. Anaweka kitu kwa macho, mnatamani kupigwa.
mostly ni wasichana.
Mumeigongwa nyinyi?
Mostly ni
Mimi niliweka tu yangu ya
Si ni wasichana.
wasichana ndio wanatumia hiyo kitu.
kitambo.
Umeigongwa?
Kijana kanichukua.
Wewe uliza tu,
Wamekataza, wacha.
Oh,
ask women who have been physically assaulted by men, their boyfriends, their husband, nini. It's not funny as it seems. Wenye hawajapigwa na wanakuwa kanichukua. Umejua kutengenezwa ni nini?
Panel beating.
Unafikiria we stop it, it's not funny. Ati umesema Pamela ako na DCI.
Hujaona?
umeona bosi? Oh, umeona nimeongea?
Mtandao yote inajua.
Dappaman, ati Dappaman, Shelton, hebu weka hiyo challenge akanichukua kaninini hapo 2 2 3 videos ndio watu understand what we mean when I say that video is not a good thing.
Kijana kanipenda, kanichukua, kanitengeneza. Kijana kanipenda, kanichukua, kanitengeneza. Amani ya wokovu wangu, anayejua ni Mungu. Kijana kanipenda, kanichukua, kanitengeneza. Amani ya wokovu wangu, anayejua ni Mungu. Kijana kanipenda, kanichukua, kanitengeneza.
Haya, we are back. DCI wapi?
Amepata DCI sahii ako kambi. Jana Pamela ameshinda akilia juu ameenda shule tena. Sasa Pamela analia.
Ako kambi.
Pamela sahii atengenezwi kiuno, mtengenezaji amerudi kambi.
Na upingi, it seems like it's true.
Ni ukweli. Unakumbuka last month akitudanganya hapa eti cousin yangu ako na birthday, cousin yako na birthday. Ndo huyo.
Ule niliambiwa nimwimbie birthday.
Ndo huyo. Yaani ulitumika kama kifaa cha ushuhuda. Kikapu ya sadaka. Unasunguswa huku na huku.
Mbona kuna wivu kama aliimba?
Ulitumia mdosi kama kikapu ya sadaka huku na huku.
Sikumtumia.
Mbona uambie mdosi aimbie mtu wako ati cousin?
Mimi naimbia police. Unajua police is not our friend.
DCI.
Nasema whoop whoop, that's the sound of the police.
Hey, saa yako kambi.
Hey, Pamela. Umewacha wezi, ukaacha watu wa boda boda, ukaacha content creators, ukapita wabunge akina Salasya una ignore, ukapita polisi wa traffic, DCI.
Wabunge DCI.
Hai Pamela, unataka ujamaa shikwe sasa na wamejuana
By the way, umeona hiyo story ya nani? Oh, umeona hiyo story ya
ya DCI.
Rudi hapa kwa DCI.
Ya DCI. Where did you guys meet?
Okay, me personally nimetoka soko, I'm dating. Hata unaweza ona hapo like
DP, screen saver, rununu iko somewhere.
Simu.
Leta.
I'm dating, nimetoka soko, I'm dating a decent guy.
Bosi unapenda uongo.
A DCI guy.
Ehe.
Fungua, fungua.
So sahi sitaki maneno mingi.
Ehe, password, password.
We, unajua DCI, unajua anaweza ona zile machat zako ukichat nao mangulusumu wengine.
Wacha.
Na sahi niko tu saa I can't cheat.
Ah! Ni mtu wa gym. Acha tufunike uso yake hivi.
Watu wanamjua.
Anajulikana, anajulikana.
Ah!
Kwanza mwenye alitoa hiyo nini ZP, niliona kina ZP wamenini.
Mpaka mabloga wamepost.
Ameshamupost na mimi nataka kumuficha basi ndio huyo.
Ndo huyo kwa screen saver mpaka kwa DP ya WhatsApp.
Haionekani? Koriro unaona? Hapo. Unaona corporal? Inspector.
Lieutenant.
Sergeant. Hey.
Yeah, so
Sasa kila siku unalala ndani.
Halali ndani.
Haujapata?
wewe hujapata.
Wewe uko network yako
Nimepata loading,
But maybe,
ni ya you.
loading.
Huyu ako na network ya you. Maybe.
maybe.
Maybe. Umejua kuchagua. Huyu ako na misuli huyu. Hebu twende video.
Lakini unajua sasa hawa misuli kwa kasi ndio shida.
Okay. Anaitwa Bena. Pami.
Sasa wako na Pamela family. TikTok.
Sasa tuko na YouTube ya Pamela Benas, the Benas.
Hey! Oh wow, that's interesting. I didn't know. Congratulations.
Nahurumia huyo kijana.
Thank you.
Oh, ati amerudi kambi sahi. Ndio huyu. Okay. Mulipatana wapi? TikTok tu.
Mambo ni mingi.
Na mbona ako na tabia za kishebedu?
Ni last born kwao.
Oh, anashika doli, anafinya finya doli.
Sasa mamake alinipigia, huo ni last born wangu.
Dappaman.
Nikamwambia mimi pia ni first born kwetu.
Utatumia Shelton hii video mtu akishika hii doli. Mbona anajifanya hivi? Hapa sasa amecheza flat. Shelton, kuna video huyu Bena akishika doli. This is not nini.
Anakadoli mwanasesera aje tena. Karibu amu
Na huyu ni DCI, huyu anashika watu akitumia mbona anakaa ni kama
kwani ni DCI?
mbona anakaa ni footballer ama DCI?
Zote.
Ni DCI footballer. Pami, Pami. Mulipatana wapi?
Ehe.
Mambo ni mingi.
Of course, we have time.
Ifanye ikuwe chache.
Ah. Nitablush, unajua nitamiss.
Macho ine macho. Angolo va macho ine.
Nitamiss. Nitamiss. Sitaki kuongelea hiyo story sana.
Usilie, usilie.
Kidogo tu. What do you love about him?
He's very generous, inamaanishanga nini?
Dangerous.
Generous.
Dangerous.
Unajua kwenda kusema generous inamaanisha nini?
Stay out of this. Ni wewe unamdate?
Si dangerous.
He's dangerous.
He's not okay, he's dangerous and generous. Okay, he's dangerously generous. So generous inamaanisha ako na roho poa, anapeana tu.
Like he's a nice. Yeah, anapeana. Si hiyo kupeana yenye mnafikiria juu afya sio hiyo lazima.
Ni Mkamba.
Oh.
Ni Mjaluo.
Si Mkamba. Wewe umeona Mkamba na hiyo height.
He's a nice guy, honestly.
Ehe.
Masaa zinasonga, I'm getting old.
Ah.
Unlike some of wenye hawataki kuoa.
Ulianza vizuri. Naona ukienda kukambi pia kutafuta kuenroliwa huko. Juu hii kazi sitaona kama tutaifanya hapa. Mimi unafikiria ndawaje ya pressure yenu? Sitaki kuoa.
Hatuoi.
And Helma did a dad.
Siowi. Siowi.
But nibariki tu.
No, mimi nimekupea baraka yangu.
Just wish me all the best.
I wish you all the best. Si nimekubariki.
Thank you. Yeah.
See you in 3 months.
Two. Three gani?
Or 1 month.
Two, one.
Bosi shindwe, I swear.
In 1 month. Si next month
I shindwe.
Si ni juzi tu tumekuwa hapa akisema
tutakaa hapa utasema eh.
Unajua,
oh.
Si ni juzi ulikuwa na mtu wa Amerika. Si ni wewe ulikimbia airport kuleta ule Mchinese.
si unajua tu watu wa America bosi. Piga video call. Unaona vitu hizo za ana.
Piga video call,
Oh,
Piga video call.
ingia kwa choo.
ulipiga hizo video na mtu wako?
Niliepa.
Okay. At least huyu kwa kambi pia utatuma tu video call kwa kambi.
Hapana, hapana. Atumii simu, sasa yako mteja for 3 months.
Walinyang'anywa.
Si wananyang'anya wakifanya exam.
Exam
Si za mapolisi za kutumia guns nini nini, lazima wanyang'anywe for what?
unafanya hivi si hivi.
So lazima wanyang'anywe top shot, yeah.
Top shotter.
Nahurumia huyo kijana.
So for 3 months uko Dappaman. We're back in business.
Parado.
Fimbo ya mbali.
Haiui nyoka, lakini yako itaiua.
Parado. Hey, no.
Lakini yake itaua.
Pami pami, come on.
Hako uko kambi miezi 3 na appetite ya Pamela umejua Dappaman.
Pami pami. 1 week.
Pamela, we know you. Si ati oh eh.
Just say you know me. See we. You and who?
Oh, si hata huyo amekujua.
Wewe unanijua?
Mimi na Parado.
Unanijua?
Kwani umesahau?
Wewe unaniaibisha nini?
Ati Dappaman haikufanyaga hivyo.
Nitolee nini kwa we. Chunga, chunga adabu yako. Napumua na unanifii.
But jua in 3 months akinini. So sasa tuko tunaingia April, May, June.
No, no, no. Bosi, I swear this. Nyinyi ndio mnaekanga hizo
Anarudi June.
Pamela hawezi kaa 3 months.
curses zikuwa.
Si kas.
Bosi, wewe unajua nilikwambia uachange hizo vitu wewe pia.
Ukikata 1 week, ukikaa 1 week utasiba.
Nyamaza.
Utasiba. 1 week utakuwa umesiba.
Anarudi in 3 months.
Yeah.
So June.
Yeah.
April, May, June, Dappaman. Na weather ni mbaya.
Niko hapo.
I don't care.
AC.
Do you think I care?
Wawili wawili.
Kwangu kuna AC.
Kama inakutana off.
Clearly. Hii ina mtano on tu hii.
Hii tu pekee.
Hii baridi ya Nairobi ataweza. Na kwanza wamesema in the next 2 weeks mvua inataka kunyesha hapa.
Ai.
Ngoja tu.
Then tukujue.
But
Tunakujua. And we don't judge. We listen and we wish you all
But we don't judge.
hivyo ndio mnanijudgingi by the way.
the best. No, angekuwa kama kwa round, tungemwambia kuchunge.
Na wenye mnafaa mjudge wanafanya hizo vitu chini ya maji.
Tungemwambia kuchunge kama angekuwa round.
Ni juu tuwajui, hatuwajui, tukiwajua tutawajaji.
Ni venye tu ni, but niko na niko tu sawa. Nitamleta umsalimie by the kusalimia.
Staki. No, in the next 3 months iko sawa. No. Ah, ni sawa, mlete August iko sawa.
Nitamleta August hapo. Yeah.
But from now until August, Pamela ni mbali.
Sikuwa na tumbo joto bwana. Lakini wasima moto tuko.
By the way, we need to control venye tuna nini tunapanga kazi hapa nje. Unasikia kuna dema alipatia mtu wake ukimwi, then akakulia akapatia the whole family. Kuna hiyo video.
Yeah. Yeah.
Hebu Shelton weka hiyo video.
My husband infected me with HIV, so I decided to infect his entire family with HIV. These people are calling me mean, evil, a witch, a heartless woman. They're calling me a biatch because of what I did to them. Story time. So I've been married to my husband for over 15 good years. We have got 3 children together, but this guy has never ever been faithful. He cheats on me left, right and center. He will sleep with anything in skirt. He can never keep his manhood, his dingy-dangy inside his pants. He will sleep with anything in skirt. I was too tired of the cheating, to the point that he disrespected me, that he will now bring his side pieces into our matrimonial home. Even when our children are around, he will bring them around and he will sleep with them. I'm talking about having sexual intercourse with these side pieces. That was the last straw that broke the camel's back for me. I decided to complain to his family. His family told me that I nag too much. I like to complain too much. Am I the first woman to be married? Am I the first woman for the husband to be cheating on?
Hey, that's bad, eh? Imagine umetrust mtu wako tu alafu amejua vizuri ako na ukedi alafu anakama na kuu.
Hata sina cha kusema sababu
Pamela, talk to fellow women. Ongea nao.
Kwani women sasa wamefanya nini? Si ni Chalindi alileta ukimwi?
Si uambia women the way waji protect. Unajua madem pia, madem wanakuanga na hii trust ya anakuangalia anasema huyu msi hakai kukuwa nayo.
Mjikinge.
Hawa se wanakaa kutokukuwa nayo ndio wanayo.
alafu sisi wenye mnaona tuko nayo hatuna. Kuna msichana alinikataa akasema eti mimi nimekonda, eti niko na ukimwi.
But then nakwanga hivyo, ladies, I think we should protect ourselves. Yeah.
Yeah, just stop trusting easily.
Kuna condoms, kuna
Yeah. Kwanza sasa kuna ingine na change color.
yeah.
Umeona?
Yeah.
Sijaitumia lakini
Ikichange hivi ni kama hiyo iko na STI.
Please enlighten us. Please share with the class because
Yeah, so ni hivyo, I think it's a condom. It's just a random condom yenye imekuja.
unadanganya.
that's not, there's nothing random about it. Ina change color.
Unadanganya.
Na sina change color, so in case imechange color hivi ujue kuna ka nini ka ugonjwa hapo, STI nini.
Ni ukweli hapo.
Yeah.
True, ni ukweli.
So
Nimeitumia.
Ah, uko sure haijafika Kenya?
Iko. Naweza kuletea gisambo.
Dapa kuna wamama wa Gulf wamemtumia.
Iko niliona kwa video ukitumbukiza hivi ukitoa
Eh, ikichange color hiyo ujue uko STI.
hapo kwa nini kwa kitofu yake.
But ukitumbukiza ukitoa, lakini huyu mwenye ameivana unajuaje akiwa nayo?
Sina kuonyesha. Inachomeka yani. Kondomu inachomeka.
Ting ting hivi.
Ina glow.
Eh.
Tuko na video. But hatuwezi cheza.
Maybe tuwekee screenshot ama picha. Picha iko.
Yeah, guys, just be careful because saizi pia wamama pia wanarusha madota zao mawatu. Mliona story ya Jackie Kinyanjui?
Kinyanjui.
Yeah. Huyu mwenye
Jackie Kinyanjui madhake alipita na bwana.
alai.
Video iko?
Eh, iko.
Sheldon pandisha.
Hey, mnaona hiki kimama? Very evil. Very evil. Analala na son in law wake. Anaambia, acha ni relax nikwambie. Unaona mmoja? Huyu mdem anaitwa Jackie Kinyanjui na huyu mwingine ni mama yake. Mama yake amemnyang'anya bwana. You can just imagine. Your own blood mother mwenye alikuzaa akakubeba miezi 9 anakunyang'anya bwana. Na to make it matter worse, anaenda anakunyang'anya mpaka your own daughter, grandkid wake. Sasa grandkid akamuita yeye mom badala ya grandmother. Sheitani, devil wewe. Eh? Hey! Yeah, dunia ishuke sasa, kila mtu atembee ama tuuze, kila mtu aende na yake. Because tell me where we are heading to. Huyu ni mama yako mzazi, anaenda anafanya shopping ya manguo mpaka za innerwears, analetea your own husband, na we ni mtoto wake.
Yaani sasa ni kubaya.
Ni mbaya.
Ni kubaya.
Wewe ukipata mamako amepita na DCI
Na mimi
Anyalo thale. Naweza mkanyaga mamwa.
italonga. Ai. Pamela wewe unakuangaje wewe?
I'm just saying the reality.
Ah ah.
Mbona upite na mtu wangu?
Kwani mtu wako alichukuliwa by force?
Aya, huwezi piga mama yako basi.
unajua ina depend, ina depend.
Ah, no, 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 no. I will not even beat anybody because it's consensual.
Unafanya for the someone you love.
Yes. So of course I'll cry. Nitakuwa nazo, I really, alafu ninyoe nywele. Ile wapiga mama bubble rob inafura hivi. Alafu namtumia video. I really loved you.
Ni kama tu Busia kuna jamaa baba fulani amelala na msichana na bibi ya kijana yake.
Unayo video?
But hizo weapon, hizo,
Yako ni rumors, si ndio?
Sio rumors ni
Hizo rumors za Kakamega hizo toa hapa.
but unaona nini bosi? Unaona hizo za nini kulala na msichana wa mtoto wake, hizo weapon.
Busia ni hiyo ni kawaida.
But them nini mama kwenda kulala na bwana wa mtoto wake.
Hiyo ni kawaida.
Hey.
Sasa hiyo hata sana ndo kawaida kuliko.
Hiyo ni kawaida.
Unaona kama uko nyumbani.
Kwani abochingi mamaji?
Uko nyumbani, hiyo ni kitu ya kawaida.
Peshi zozo.
Unasema
Ushago inakuwa kawaida. Kwanza especially ukipata for example, especially saa ya kama bwana anafanya kazi Nairobi, ampeleka bibi yake ushago. Unapatanga mzae usiku anapanga kazi.
Ukweli.
Ndio huu dem asilale njaa.
we
Sometimes unapata kijana ameenda kwa kina msichana. Alafu unapata mama ya msichana anaanza kulike kijana. Kwanza Nairobi. Au. Mnafikiria that is brand new. It has happened a couple of times. So guys, just be careful. Hakuna haja kupigana na mamako ama babako. Ni watu wawili walikuwa nini?
mi naye nitamfight.
Kijana anasema aliingia kwa circumference akapata diameter haijisiki. Anapwaya.
Okay, Dappa, what are we talking about?
Si huyu mwenye babake alimgongea
Uko na hiyo video?
Uko na hiyo video? Rumors peleka wapi?
Kakamega.
Peleka rumors TikTok kwa watu wa chai. Peleka upatene chai huko TikTok. Kwanza hakuna place mbaya kama gym sasa. Gym ndo sasa uasherati sasa imetembea.
Hey, kabisa.
Kwanza ukisikianga dem yako amependa kwenda gym,
Mjiulize mbona nilitoka, nilienda once nikahepa.
Ulikuwa umeenda tu, kuna kitu ulikuwa umeenda kutafuta.
wewe ulienda kuset. Wao kumeenda ku workout, we know. Kumeenda kutafuta DCI, but well, so not only post tukapata DCI. Now, gym, by the way mimi nimegongewa bwana kwa gym bwana.
Basi pia umekapitia
Lakini
Kuna siku nenda gym. Naona gari ya mrembo wangu inakaa hivi. So naenda kupita na so mimi nika slow down nikashukisha kioo nimwambie, "Hey babe, ushamaliza ku workout?" Mimi niki kushukisha hivi trainer.
ukiingia
Ndiye anaendesha gari yake.
trainer na hapa ameunga misuli.
Trainer wake bwana hapo bwana na vest bwana, ni aje ubizi ndio unaingia. Nikamwambia na mwenye gari akanambia ndio naenda kumpick. Sijui akanambia ndio naenda kumpick, alikuwa ameenda meeting nyingine hapo.
Ndio naelewa story.
Hey, by the way, imenikumbusha mbali.
Unaingia gym, unaona gari ya mtu wako,
Hey.
silie.
alafu sio yeye.
Tukuwekee AC.
Sitalia, but huyu nani nilimpendanga sana. So huyu ni yule mwenye niligongewa Mombasa. Yaani nakwambia the signs were there but I just kept on ignoring. So mi naingia gym, sinaenda kupark kwa basement. Naona gari ya mtu wangu ina come. So mi na slow down, alafu gari pia na slow down, so naenda kupitana hivi. Nashukisha kioo ile, so ule pia kona pia, so pia akashukisha kioo. So mimi nilikuwa nafikiria ni mrembo wangu, nimwambie, "Eh babe, ushamaliza nini?" Anashukisha kioo. Trainer wake. Nikamwambia, "Eh, ni aje?" Ati poa busy ndio unaingia. Nikamwambia na mwenye gari because hao kwa wamejua tuko pamoja. Ati ndio naenda kumchukua, alikuwa ameenda meeting nyingine hapo, alafu akaniambia nimpick. Bro, niliisha. Mguu ilitetemeka. So mimi niko zile za first of all,
Ulikanyaga accelerator tena
hapana. Mguu imeisha nguvu bro, magoti imeisha, sisikii niko hapa. So najiuliza, first of all, imefika area gani huyu trainer akajua ameenda meeting kwanza, alafu akaambia trainer aenda mpika, anaenda kumpick kama nani?
Kimeumana.
aje?
Alafu hata mimi sijawahi endesha gari yake na trainer anaendesha gari yake. Niko zile za yo. Hiyo time alikuwa na Honda CRV. Mi I think nilikuwa na Harrier. Was that the time? No, ilikuwa Harrier. I had a Harrier. So niko zile za bro, niliisha, nikaenda nikakaa gari hivi nikaniambia acha nipande juu ni workout. Bro, nimeingia kwa gym. Dumbbell haipandi bro. Bro, mwili imeisha. Hata sasa nasemea story lakini venye nasikia. Hey, bro, gym. Yote 9 10. Hey. Alafu najua baadaye nikamuuliza, unajua akaniambiaje? Alikuwa ameniambia gari yake imeharibika, akaniomba gari yangu, nikaona since sikuwa busy naitumia, nikaona nimsaidie nayo.
Na trainer alikuwa amesema ndio anaenda kumpika.
Jali.
Hey, Omera.
Ni nini? Ni nini?
Mbona ni ako na
Si ni hug.
Shoulder.
DCI?
Ni mimi sitaki risasi.
Shoulder to lean on.
Mimi sitaki risasi.
Talala ndani.
Wacha Dappaman. Tap tap.
Bosi, mwanaume mwenzako wewe pia.
Toka.
Wewe ni wa DCI.
Sasa
Wewe sasa mimi tumekuogopa. Mimi kwanza
Toka wewe.
hayuko, hayuko.
mimi saa hizi. Kwani wewe kwani huko kwa kambi haoni TV?
Wewe umesema tu vizuri utakuwa
Ata watch Riba.
Na wewe mbona unataka kushika mdosi?
patient. Hapana.
Kwanza DCI kesho utasikia tu comedian Obinna ameshikwa na bangi, babangi kilo 10, kumbe chini ya maji alikuwa anafanya kazi ya miarada, kumbe ni DCI amepanga kazi. Mimi sitaki hiyo story.
Ah, bosi, hapana siku.
Wacha.
Bosi, hebu nikufanyie.
Haya, wacha, I will part myself. I'll wipe my own tears. Bana gym.
Ni mbaya.
Gym ni mbaya.
No, gym si mbaya, but the things that happen around gym. Mi chenye nilikam kurealize mwanamke ni wa kuchungwa tu. Alafu pia unaweza amua two things. Ukiamua kukua kwa relationship na umeamua kupenda mtu, semanga kufa gari kufa dre.
Driver.
We mtrust, akiamua kufanya atafanya because hatu mchunge baada akiamua kufanya hata. Mimi nilikuwa namchunga lakini wa
Fanya.
Mimi kitu naweza sema ni Kwa experience yangu kwa safari ya mapenzi, mwanamke usichunge. Wacha afanye vitu anataka. Kwa sababu ukianza kuchunga mwanamke sasa ndiye anakuwa worse.
Wacha nishike ni simu ya pesa. Inaweza nirudisha roho. Ni aje bro? Aya, sawa. Okay. Unajua nini? Because by the time hii episode itakuwa ina run, hii itakuwa ishatembea. So now tumeongeza gari ingine kwa hii fight ya vurugu. So between Majembe and Babu Destroyer pia mmoja wao tena atawinsa gari sasa. Odibets.
Nasi tuliomba tucheze wakataa.
So unataka kushindania gari, wewe unaona unaweza piga nani hapa? Wewe unaona unaweza piga nani hapa?
Wewe ni mubaya.
Uko sure nikiwashika vizuri?
Wewe unaona unaweza piga nani hapa?
Ukiona nikiwashika vizuri siwezi wa manage.
Dama mimi ni mbaya nimefanya nini? Unataka kupigana na mrembo?
Unajua unanishika alafu unamwangalia, which means sasa mimi ndio mnyonge, si ndio?
Alisema atakuunda, akasema ni organize match. Akasema anataka mechi.
Siweke.
So wording yake ndio ilikuwa wrong.
Mechi sitaki.
Eh?
Ako na DCI. Mimi nataka
Oh.
Ah, mtafanya hata huyu mtu anyongwe na maji.
match.
Magi nisaidie na power bank yangu tafadhali.
By the way, ilikuwa si tufungue uwanja. Unatuachanga nyuma aje?
Tuta MC before afike.
Kwa msi nini? Najua kusika microphone.
Si ndio?
Microphone sio vitu yenye unasikanga ile.
Unanichukulianga aje we kijana?
Hapana, nimekuuliza unajua kusika kipasa sauti?
Unajua ndio maana akili yako haikuangi normal kabisa.
We inafaa uongeleshe Dappaman vizuri.
Akili yangu
Kwanza online watu wanasema wewe umedharau Dappaman sana. Na you do know there's a shortage of men. It is actually a scientific thing.
And who told you I don't have a man?
Right answer, touche.
huu ni mdosi unajibu hivyo.
No, amesema ameguza point, ni ukweli.
Sijamjibu hivyo. No.
Hapo naye ni ukweli. Hapo naye ameniambia hapo naye umenipiga 10-0.
Bosi, umeona vibaya?
10-0. Ningeona bado ningekwambia upendi kazi. Hiyo ni 10-0, hiyo ni ukweli.
No.
Leo unaweza jitetea. Unajua ungekuwa we, amenijibu we. Hapo Dappaman hapo wenyewe.
Washa yesi.
Dappaman.
Bonyeza hapo.
Dappaman unaona tumfanye aje hapo hapa hajaniambia vizuri.
Unajua the reason mbona sitaki kuzoea na huu mtoto. This is because watu wanasemanga ati yo naonanga wivu juu alichukuliwa na mama mboga, oh naonanga wivu juu namtaka. Hakuna nini unaweza taka kwake? Aya, Prada ako nayo, si ndio?
Mimi sijui kama ni Prado, wewe ndio tuambie ako na Prado, ehe, Parado. Amepaka hapo kwa parking.
Sasa mimi I'm just nini, kila mtu akuwe kwa nini yake, kwa lane yake.
Kwa parking yake.
Yeah, hata mimi ndio niko na parking yangu next to you.
Hey, we DCI. Mimi hiyo mchezo ya polisi hiyo mimi
So
So
sitaki.
umesema
si tunakudharau baba, hali ya dunia hizi.
mimi sio babako. Watoto wangu hawajafika size yako. Mimi sio mtoto wako. Wewe endeleza madarau yako, kama yanakulisa continue.
Aya, leo ikutoke basi.
Aiwe. Unajua mimi sijailalamika unanidarau.
By the way, story ya shortage of men naye wako.
Watazamaji ndio wanaonanga.
Shortage of men.
As in kuna wanaume wafupi.
The shorter the man, the longer the tail.
Kuna video. Shelton weka hiyo video.
Hii dunia yenye tuko sahi, hii maisha yenye tuko sahi, hata kupata mwanaume wa kukuoa ni ngumu. Unaweza kuwa ready kama dem, yani unatafuta ule mwenye ako serious, ile relationship yenye iko serious, unataka kuolewa, lakini wapi? Unapata tu wale Unapata tu kumbe wale wenye hawana hata wanaume waliisha, Na wale wazuri walizikwa, eh? Sasa hii unaweza kuwa dem, yani uko ready, unataka tu marriage, lakini hakuna mwanaume wa kuplay mpaka hao wababa, hao watu wakubwa wakubwa, hao wazee bado wanacheza cheza na wasichana wa wenyewe huku nje. Ni nini mbaya na wanaume wa sahii? Unaweza pata umepatia mwanaume roho, umempatia mwanaume yani kila kitu, yani unampenda, lakini siku moja tu hivi anakuja na kunyamazia, ujue hata amekasirika nini. Wanaume ni nini mbaya na nyinyi? Kama umeona kitu mbaya, si basi weke mtu chini unamwambie mimi nimeona hapa na hapa inifurahishi, na uone kama mtu atachange. Siti maybe umekosana tu na once, umeenda kama umeendanga hiyo haukukuwa serious. Wanaume hawako, wanaume hawako.
Yeah. So by the women mnafaa mtuongeleshe vizuri. Sasa hii nafaa mwanaume akuja kutembelea, unamkaribisha, unamtolea koti, unamwambia what can I offer you to drink?
Nini nini. Wewe huoni kama Samira anapigana na wanawake watano?
Na wewe huoni yule dem alikutext kama anaweza kuwa beshte yako, wewe ukaenda ukapost.
Au hata huyo ni wako wengi.
Chenye alisema.
Huyo yake ilikuwa funny because venye aliandika akanambia anataka to cuddle and nothing will happen.
Just for friends. Just friends.
Mimi venye najijua, wacha hata baridi bro, hata joto.
Nai baridi, nai baridi.
Mimi ati mtoto anishike tu, ah bro, mimba
Hey. Akushike aje?
Mimba.
hivi tu, mimba, ah, mimba mapema.
Hivi tu.
Lakini bosi, unajua pia unafaa ujue kuna protection.
Ndio asiongelee hiyo mambo ya mimba.
Sio kuachilia tu mbegu fua fua kila saa. Tumia protection.
Zingine tu wekeanga wengine. Tulishasema
Sasa uko na watoto.
Naona venye no, kuna madhara huu.
Unajua kitu tulisema kila mtu atapata mbegu yako.
Kuna madhara unaona iko kwa hii team. Wewe venye umetoka kuniongelesha saa hizi na venye Dappaman ameniongelesha saa hizi, naona tumeanza kuzoea.
Ah, shida ya bosi upendi ukweli.
Ukweli gani? Ukweli gani?
Unaona the same way unatu advise, the same way we are advising you.
Mi msini
Shida ni moja. Unajua the reason why mimi nimekuambia hivyo, you are my fellow man and you are my boss. Unaona? And pia nakujali, alafu pia wewe unakuwa unaniprotect, nikimess unaniambia hapa ni vibaya.
na unanijali. Okay. So mi nimemess.
We una mess, ana mess.
Hujamess venye unaisema, eti mimba. Mimba. Yaani uko na mbegu ya kufanya sambo.
Ya kupeana mimba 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 bosi.
So hamtaki ni enjoy.
Ekeanga wengine, ekeanga wengine. Hata si
Enjoyment like
Hamtaki ni enjoy.
tujapata hiyo mimba, ekeanga wengine.
and condom nayo pia huwezi enjoy nayo.
Kila
Bora ni enjoy.
Enjoy. Maisha mafupi lakini mi hapo kwa condom.
Ni ndo hiyo. But kitu umesema it makes a lot of sense. It's true. And this for every other person out there. Tumieni protection. Clearly, you can see from me. Mumeona results. Oh, by the way, speaking of, do you know last week we went for a dinner date with, we were taking Lola for the birthday date. Tukaenda na Ella for the first time. We stayed out for like 3 to 4 hours with Ella. Bila Ella kulia ama kuuliza mama yake, I was like, huyu ni kama na move in very soon. I was like, okay.
Amependa environment.
Tuko like, oh, unajua unatupaka mahindi uko like, unaweza kaa 3 hours. Oh. Unaongeza kahawa kingine moja. Alafu hata jana usiku nimekaa na Ella kitu 1 hour. Kwa sitting room tunacheza, tuna watch movie, tuna conversation zetu hapo. Niko zile,
Ali
No, Ella aliangio, me my kids don't cry unnecessarily because mtoto akilia inamaanisha there's a problem. And I don't like my kids crying. Wakilia mimi uko na mama zao, why is the baby crying? There's a reason. However, unaona anaanza kuuliza mamake because anakaa kusikia mami, mami at some point. But ushaangalia hata tumekaa naye 1 hour, mazee hajaitisha.
mami.
We are in the business, $100 million. Anyway, tumieni protection.
Kinga muhimu.
ama abstain.
Lakini mjue kuna wengine wanatumianga protection lakini mimba bado inapatikana.
Hiyo sio yako.
Haya.
Ama lakini ni hapana.
Si wewe ndio ulikuwa na mimi. Ni kama sahi by the way, vasectomy, mi by the way nataka kufanya vasectomy. Shida ni I want 2 more boys. So vasectomy wanasemanga hivi, vasectomy will only work if your wife knows that you've had vasectomy. Kama bibi yako ajui umekuwa na vasectomy, haifanyangi kazi. Umeget? Umeget? Ami imewapita.
Mi nimepata.
Endoscopy ni nini?
Ati?
Endoscopy ni? Unataka kufanya?
Nani amesema endoscopy?
Umesema nini?
Yaani hujasikia nimesema?
Si umesema unataka kufanya endoscopy?
Nimesema nini?
Anataka kufanya vasectomy.
Nini?
Vasectomy.
Endoscopy sasa. Boss, unajua endoscopy wanaingisanga huku nyuma inatokea huku.
Yaani bado.
Si hiyo vasectomy.
Okay.
Pamela.
Hii yako ni ya kuingiza nyuma inatokea huku. Hii ingine ni gani?
Sio ya nini? Ya like una sasa uzai tena. Kazi yako tu ni kufua fua. Si ndio? Vasectomy.
Ndio hiyo.
Yeah, vasectomy. Yeah.
Vasectomy si endoscopy. Vasectomy ni ile unakata waya. Sasa watoto hawapiti. Wana swim wanafika hapo wanapata swimming pool imekauka maji.
Yeah, wanarudi.
Oh, hiyo fanya. Inakusupport. Hiyo fanya.
Hayo usifanye bosi.
Ningekuwa nishaifanya by now by then. Ni venye tu mimi bado nataka boys wawili.
Don't.
I really want 2 more boys. Sa nikipata tu boys wawili.
Acha nikwambie penye unaweza pata mtoto kijana bosi. This is that an advice as my boss. Na kuona tu huruma. Enda ushago. Tafuta wale wasichana. Unaona venye mimi, unaona hata mimi nilizaa kijana, nilikuwa ushago. Ama unafikiria naweza kuwa na hiyo mbegu tena?
Zima hiyo kitu.
Endelea na direction yako. Nimeona penye unaenda. Zima hiyo kitu kabisa.
Enda home by the way utafute dem.
Imagine Pamela ni baby mama wako. Guy. Yaani umekaa hivi unamwona ako huko Paris ana dance. Mtoto ako wapi? Mtoto alishanyonya asubuhi.
Amepewa chang'aa na lala.
Bwana, mtoto amelala, mtoto amevutishwa bangi.
Hapana. Surely. So,
Wewe unaweza kaa chini tu ule mtoto tu kae na mtoto.
kwani Elma si nilimlea?
Hiyo siku huko unajijua, sasa unajijua, unajua haga inaweza lipa rent.
Hiyo huko unajijua.
Haga ya skola ama ya sister yako? Hmm? Oh, takataka.
Ah ah. Hey, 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 hey.
Tokanyaga. Mimi sikumwambia nyimwe aga.
Si ni wewe, no, ni wewe.
Mimi sikumwambia nyimwe aga.
Ni wewe umetoka kusema sahi that haga yako inalipa rent. Ni wewe.
Mimi nimesema inasaidia at some point.
Kwa hii kipindi. Ni wewe exactly. Same difference. Sasa matusi, apologize to Dappaman.
Ngoja, ngoja,
Basi hata yeye amenisemea
Apologize to
bosi,
vibaya.
Dappaman.
ngoja.
Watu wanaweza fikiria nauza aga.
Ngoja, bosi ngoja.
Apologize. Eh?
Alikuwa anataka kufanyaje? Hebu, alikuwa anataka kufanya nini?
Vitu umesema, apologize to Dappaman.
I'm sorry but watch your mouth.
What about, apologize to Dappaman.
I'm sorry.
Very good. Sema I'll never repeat.
Yeye anafaa aseme hivyo ni mimi.
Wewe.
Never will I repeat.
Achana naye. Moving on.
Lakini
Si lakini we nakuona sana. We ndio umetoka kusema tu hapa sahihi, haga yako inalipa rent.
Sijasema inalipa rent.
Ulisema inalipa.
Nimesema
Balancing equation.
nguo inanitosha. Things like
Fuiga.
Oh, hao wenye hawana zingua iwatoshi.
that.
Wanatembeanga uchi. Na uongee tena juu ya skola kwa hii kipindi.
But,
Dapa hajashika but it's fine.
Ah, iko sawa. Iko sawa.
Mbona una nini?
Imeenda.
Dapa analipa
Ongea uone. Ongea. Takulimako hedi.
Next.
James Opande alipost bibi yake by the way.
Yeah.
Hebu weka hiyo video.
Mama Junior kwa bibi yangu. Mama Junior alisimama na mimi wakati mkinikimbisha juu ya story ya Naipei. Mama Junior yuko hapa. Mama Junior ataita. Huyu ndio bibi yangu nilikuwa nawaambia wachana nini na mimi. Bibi yangu atakuja. Menjoni. Menjoni si ndio huyu. Menjoni alikasirika but alisimama na mimi kwa maombi. Menjoni ni ataita ndio huyu. Huyu ndio huyu bibi yangu nilikuwa nawaambia. Ataita. Menjoni. Menjoni smile.
Hey.
James Opande ni ule wa Marion.
Hey, ule wa Mr. Kanyari. Unaona hiyo video?
But napenda venye bibi yake alikuwa na msupport. Kwa msupport hiyo issues za Mario nini?
Huyo sasa ndio unasikianga supportive woman. Sio watu wengine hapa. Kuna watu wengine huwezi hata weka kwa nyumba.
Wapi?
Akisikia bwanako ndio ule anapigwa, apigwe. Yeye anaweza ongeza moto.
Dappa, are you talking from experience?
Eh?
Because tone yako imechange. What happened?
Is shouting.
Ni sai date them, eh?
Ni kama unaongea na mwenye ako US.
Ni sai date them. Huyu demu akasikia anapigwa mahali.
Ulikuwa unapigwa kwa nini?
Story ingine tu.
Uwe, nani alikwambia ushike kuku ya wenyewe?
Hapana. Huyo dem aliongeza viboko.
Eh?
So huyo bibi upande, huyo sasa ndio supportive wife.
Watu wamemchongoa, watu wanasema, oh, your husband is doing this and you are supporting your husband, wanamuita foolish woman, nini nini. What a lot of yeah.
Kwa wenye wajui.
Unajua tamu ya upande.
Yeye anajua mbona ana protect upande.
Yeah. Yeah.
Najua kwa ile mabaya unafanyanga watu ama kwa ile mabaya unafanyanga yote, kuna tu ile moja mzuri yenye mtu atabaki anasema hata kama ni mubaya kuna aka kasuri.
Yeah. That's true. Ni wangu. You know, most people don't look at the goodness of people, especially when you disagree. You'll always see the bad things. But when you sit down and look at the good things, you'll find the good things sometimes may overshadow the bad things. Unaona kama sasa huyu, utapata the bad thing about her ni kuenda. Ni mtu wa kuenda, akai kwa nyumba, wameenda na Popular, wameenda na Jackie Ogaga, wameenda sijui wapi, wameenda nini. Lakini unapata akikuja kwa nyumba, anapika vizuri, anafanya cleaning vizuri, like she's sasa mtu ataignore hizi zote tu aone tu ipate ya kuenda sana, ataka pia cancel hiyo. So inakuanga hivyo, kila msee anakuanga na shortcoming yake. Kama mwanaume unapata ana provide, amekurespect, ana provide ya watoto, is there for you, he loves you, stima ana supply, lakini sasa shida yake ni ana supply stima kwa watu wengi.
Stima na supply kila mahali.
Sasa wewe uko hey, alafu sasa unatoka unamwacha, hizi vitu ana provide na nini, unaenda unakuwa side chick kwa mtu mwingine mwenye ameoa. Mambo ni mingi.
Anyway, moving on swiftly. Collins na Spirit drama ni nini?
Unakumbuka tukisema hiyo story ya kuwekwa? Mjua alikuja akarasiwa akachukuliwa vitu. Ndio mama
Msichana
Na
alimweka.
alibeba
Spirit. Spirit ni nini? Ni
Ni
si msichana.
mtu.
huo mdemu wake.
Anaitwa Spirit. Na akakubali kukaa na mtu anaitwa Spirit.
Hewa.
Dem alienda akachukua hadi iPhone 17 nini usiku.
Usiku wa manane.
Na Kolo si angeama. Yeye pia kwani ako aje?
Ilikuwa live.
Sasa shida ni
Si Kolo ndio yako na sijui Kolo TV, sijui inaitwa Kolo
Kolo FM.
Kolo FM.
FM.
So shida hapo ni si Kolo aliachana na baby mama. Kitu ilileta shida ni baby mama alirudi kwa nyumba. Fanya nini? So baby mama baby, aliyekuwa na mtoto, baby mama mamake alikufa.
Siku nini mtoto?
Kolo akamwendea akamchukua kumconsole.
Kumcomfort.
Ni kuconsole.
Ulifika class?
Comfort na console. Console ni comfort, una comfort mtu. Console ni kama mtu ameafiwa, amefiwa.
Sasa
Si ndio?
ulifika class?
Shh. Clearly.
Ama mnanichezea?
No, uko sawa.
Kwa hivyo niko sawa?
Ndio nimesema clearly wewe ulifika form 4, si ndio?
Form 4, yeah.
Si ndio hiyo?
Wewe ukafika class 8.
Haijakuwa useme hiyo. Mimi nimesema yako.
So dem alikuwa ameona vibaya, akaenda akachukua vitu usiku, iPhone 17, sijui watch, alimbuyia phones mbili, sijui like phone na watches zilienda half a million.
Eh?
Alibuy phone hizi, kuna hizi watches za kunini hivi. Vitu alimbuyia zilifika half a million. Apart from viti, TV.
Huyu dem ameshapata mtu mwingine?
Alipata, aligongwa na King Master.
Hujajibu swali. Amepata mtu?
Amepata Peter Kioi sahi. Ama mnamaanisha? Si ndio kitu tunataka kujua?
Ah! Oh my God. Hey.
Hatuna bahati.
Hebu weka video ya Kolo FM and this whole scandal hapo kwanza one, alafu uturudi ndo tuintroduce video. Usitoe kichwa baba. Nini kichwa iko kwa kamera?
Kioi amenimaliza tu.
Aya, weka video ya Kolo FM.
Just haraka haraka flip camera. So hii ni fridge yangu. Hii ni fridge. Hii unaona hapo ndio fridge. Hiyo soda nimeweka hapo, nimeweka sasa nataka nikunywe. Hiyo soda nimeweka hapo nataka nikunywe. Hiyo ni Del Monte nimeweka hapo. Nataka hawi ya kunywa akiamka. Hiyo ingine ni wine and spirit. Nimeweka hapo nitakunywa baadaye. Hiyo paka inanilindia unga. Kuna unga nilisiaga, hiyo paka inanilindia. Haya, ile ni TV mpya nimeweka hapo kwa fridge. Hiyo fridge umejua ni tudo. Sasa hiyo fridge nataka ikae hapo nitanini. Sawa sawa. Hii ni mapere yenye jaiva nilibuy Naivas, nimeweka kwa fridge. Ya, hapo iko sawa? Choo iko wapi? Ndio hii hapa. Ni venye sijaifunika vizuri, sijaiosha. Sawa, usijali guys, sijaosha choo yangu, ndio hiyo choo yangu hapo. Ya, hiyo yenye nimewekelea juu ni top cover. Sawa? Hiyo ndio top cover ya nini?
Nyumba sasa, wacha nikae vizuri.
I fucking hate you, bro.
Poleni. Nimefika kwa nyumba. Haya, so haraka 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 haraka, Bella tupatie Samsung Z Fold 7 200,000, tupatie evidence of payment very fast.
Tena si babe ni bro. We.
Ona.
Very fast, very fast, very fast, very fast, very fast.
Wacha tuone.
Sasa nimefika kwa nyumba.
Uko nazo?
Awe Kolo, ngoja tukunywe chai yako bana, wewe usikuje
Samsung Z Fold 7
Tulia, tulia hapo, hapo.
kutupanga evidence za nini saa hizi?
Mali safi.
Eh, haya.
Usiniulize chochote. Okay? Usiniulize chochote.
Nilinunua the 29th of February.
Ah, nyamaza Collins, nyamaza Collins.
Spirit.
Oh, nyamaza umbo wewe, ajuza.
Colin, shida yako wewe, chenye chai yako inakunywa unakuja kuexplain vitu.
Nyamaza.
Sote tukunywe chai utakuja kuexplain kwa live yako tafadhali.
Ni gani siogopangi chai za TikTok, mimi mwenyewe ni chai bro. Tulia.
Sasa si ungoje basi tupatiwe information, wewe utauliza maswali baadaye.
29th of February, 29th of February nililipa 201,000
So do you have the test?
Ulikuwa umetoa wapi? Ulikuwa unani.
to phone me.
Aya, ndio hiyo. So mama imekuwa ni kama hiyo, alafu saa hizi amesema ako na Peter. Kuna video akiwa na Peter Kioi. Haya, weka hiyo video, nani atatumia?
Hadi akiimba Alejandro Milai hangeniua yule wakiwa club, imagine usiku.
Na Peter Kioi.
Yeah.
Weka hiyo video. We wish you guys well.
Yeah.
Kuna bahati zingine.
We wish you well.
Kuna bahati zingine.
Bahati ya mwenzio usilalie mlango.
Zinapitanga.
Wasi.
Na just imagine akina Pitende walikuwa wanaambianga huo dem calm down, usiende vitu kwa walikuwa na support Kolo.
So Peter Kioi, it's safe to say that Peter Kioi right now on iPhone 17.
Yeah.
Na vitu za Kolo saizi kwa Kioi.
Na viti za nyumba.
But Kolo is a strong man. Bado namuona tu kwa video akisema, "No guys, I want to discuss with her."
Lakini Kioi pia Alikuja
Anakuja leave about Kolo FM chai nao tea ya Kolo nao tuendelee kwa hiti ya Anabenta nao.
Bana, nilikuwa naona, but Captain Sabine, why would you? Nilikuwa naona niko like, who's it?
We.
ati nisikule nyama. Nisikule nyama juu.
Sasa hapo alichangiwa, si ndio? Alichangiwa alafu akaenda restaurant kukula nyama. Watu wakaanza kusema hata achangiwa tena.
Nisikule nyama juu nimechangiwa.
Juu unaniona kama chukua kidole mimi sio Kaluma boy.
Ati juu mmenichangia nisikule hata nyama.
Nisikule nyama.
Wait, speaking of Kaluma Boy, kuna time sijui nini ilikuwa inafanyika online.
Lakini
Kaluma Boy akachangia kwa hiyo
alikula pizza. Alichanga by the way.
aka comment, akaambia my friend rudi.
Nataka 70 bob yangu.
Alicomment kwa video ya Jackie Mutubia.
Ilikuwa video nani Kaluma?
Jackie Matubia.
Ilikuwa Jackie Matubia.
Jackie Matubia.
Kaluma Boy sijui akasema nini? Akaambia my friend rudi.
Nirudishie 70 bob yangu. Alafu tena akaona akikula pizza.
Baga.
Ilikuwa ni burger.
Ilikuwa baga.
Well, speaking of burger, Maggie Ndumia tafadhali, Jaje Melo, njaa inanimaliza.
Okay, kwanza naacha
Kaa chini. Kaa chini.
Yaani nimesema mkinichangia sasa sitakula tabaga.
niulize Kioi swali.
We bag unakula aje?
Wacha niulize Kioi swali.
Songa hivi nyuma. Very good.
Mbona sasa ulalie malasi yenye Kolo amelala mpaka bed sheet?
Hadi si hata hiyo, imagine hata King Master, just imagine.
King Master Medu?
King Master si pia alinini, aligongea Kolo.
No, kugonga is fine.
Lakini sasa mbona we mwanaume unajua hii malasi?
King Master na Kolo ni mabeshte.
Ni mabeste wa TikTok kama mimi, Koriru, wewe.
Wallahi ni hivi hivi. Si King, alafu King Master si ni ex wa Cindy.
Lakini ni vizuri tu ni chain.
Ngoja, kuna video fulani pia niliona Cindy akiintroduce mtoto wake kwa Samir. Samir ni baby daddy wa Cindy.
Hiyo ni ya kitambo, alikatia Cindy. Cindy pia akaingia box
Akamuonyesha nini?
akamwacha.
Rivayala.
Lakini Cindy hata Cindy si Cindy naye inajulikana.
Samir ali ni Cindy?
Hakukuja Kenya. Video call.
Alipiga online. So Cindy pia kuna machiki chiki wiki mahali.
Na hiyo si yako yao ni yake ni ya kitambo.
Iko online.
Hebu acha nikuonyeshe.
Ah.
Iko
No, no, no.
Unajua hizo vitu zimefanya Keva amedownload nini?
No.
Telegram saa hii asubuhi.
Telegram.
Asante Jackie Ogaga from
Obinna TV update bestie.
Leo ni msito, ni kama iko
na leo ni double double.
takunywa milkshake.
Hiyo ni milkshake. Wacha mrembo akunywe milkshake.
Kwani mimi niko aje? Mdomo yangu ijui milkshake.
Na mbona ziko mbili?
Si ni mimi na wewe. Si uache moja milkshake hii.
Mimi sichukui.
Juu haifai uitingize juu ni okay.
Takunywa milkshake.
Shika hii.
Nini? Oh, hiyo hii ndio milkshake.
Na mbona yako ni brown, yangu ni white?
Nimeona milkshake ya Sabrina bwana.
Si ndio? Bana. Umeona by the way. But kusema tu kweli iko sawa.
No, iko sawa. Mimi hata sijui shida iko wapi.
Tulishatoka hiyo story lakini hadi mimi nasema wengine tulibarikiwa na nini?
Tulishatoka hiyo story, hata mimi niliwaambia.
Hiyo sasa ndio milkshake.
Ndio ya Sabrina sio ni type yangu sasa.
Hata mimi. Na leo wameleta kubwa kubwa.
So unakohoa ndani.
Sasa kugoa ndani ya kuku. What's wrong with you?
Nataka muache.
Watu wapi?
Hatuwachi.
Lakini Jajamelo mumefanya nimeongeza 2 kilo.
Mtatua walaye. Msikule sana Dappaman.
Nini? Mbusi.
Msikule sana.
Tunakula mbusi. Ya Idi mrefu itiri.
Ya Mubarak,
No, tuko
Idi mrefu.
Mubarak Eid.
Jajemelo.
Oh.
Tuko Jajemelo.
Oh.
Hii pia nini imetoka Jajemero? Milkshake. Sikuja hivi alafu tuwekange ndani.
Weka wapi ndani?
Hiyo.
Ndani yangu.
Sasa na hii tumbler.
Pia unataka milkshake? Unakunywa milkshake?
Amesema ni ya madeni.
Hata wanaume tu iko sawa. Shika serviette. Oh, huyo hahitaji serviette. Huyo hahitaji serviette.
Ameweka kuku kwa mfuko.
Hapana.
Mbona umeshika kuku? Mbona mimi umeshika kuku?
Hii vitu ya Jajamelo itakaa tu ukule kila saa.
Guys, if you are songeza kichwa bwana.
Na ujikalie chini.
If you are yet to taste Jajemelo's pizza and chicken, you don't know what you're missing. My guy. Nakwambia sikuku yao. Alafu pizza. Me now, their pizza and their burgers. I'm so in love with Jajemelo. And then my kids love Jajemelo. Do you know my kids started having Jajemelo? Actually, my kids are the ones who introduced me to Jajemelo. Walikuwa na kama kwa da tumetoka salon alafu amekaa na hizi mabox, niko na hii ni pizza gani? Because unajua kuna ile nyingine tulikuwa tumejua. Nika testingi. Ah, tujai toka hapo. Jajemelo all the way. So guys, sample it mniambie. Enda tu uonje alafu niambie iko aje. Hey wewe. Hii kwanza ni double stack.
Bosi, na hii kuku imewekwa hapa chini.
Ish, ndio hiyo sasa.
Kuku nyingine imewekwa hapa chini. Rada.
Kuku imewekwa hapo chini.
Rada.
Si rada aje?
Rada nitoe.
No, we shall take it, don't worry. Dapa tusaidie nayo kuku iko hapo chini. Ah, wewe. Dapa. That's disgusting.
Dasi Dapa, mdosi anakuongelesha.
Nisaidie nayo kuku iko hapo chini. Nisaidie nayo kuku iko hapo
Kuku gani?
Mdosi anakuongelesha.
chini. Leta hiyo kuku iko hapo chini.
Nakwanga msudi.
Remember ni mdosi.
Sasa nimekata.
Dapa, leta hiyo kuku iko hapo chini. Kwani utaki Korir pia onje kuku? Dapa, wacha kukoolea kuku. Leta kuku.
Hii kuku ni tamu.
Urudisha, weka kuku hapa. Weka kuku hapa.
Chips, oh, toka mkono kwa chips.
Nachukua chipo.
Si wewe pia umeniseti. Bosi regesha.
Haya, chukua chipo.
Na kweli boy child hana haki.
Ni chipo anachukua, si kuku.
Si pia mimi nataka chips.
Chipo chukua baba. Si ujuko yote.
Ni hivi.
Ah.
Nini?
Now, that is why hatukuwa nakupea hiyo chipo.
Kumbuka ni Jajamelo.
You are not a team player.
Kumbuka ni Jajamelo.
Lakini hii kuku ni tamu. I swear.
Point. Unajua mimi natafuta pizza gani? Natafuta Hawaiian.
Ile ya watermelon.
Hii nimeona chicken barbecue. Hawaiian leo ameniwekea huku chini, my friend.
Hii ni ile ya nanasi.
Hii iko na mahindi, hiyo sijui inaitwaje.
Hii ni ya Waluya.
Weka hapo. So hii ndio ya mananasi sa Hawaiian. Sasa hii Pamela, inafaa ucheze na hapa kwa mananasi.
By the way, mananasi.
Napenda mananasi.
DCI atafurahia.
Mananasi.
Anafurahia vibaya sana.
Bosi, nilisikia tu mananasi inaoshanga nini?
Wewe inafaa ucheze na hapa kwa mananasi sana sana. We focus, focus, focus.
Vizuri sana.
Ni uongo?
Focus.
Ni uongo?
This is the one. Mimi sijui sijaiosha nayo.
Inaosha tumbo.
Mimi sio chizi.
Mbona unaonja?
Mananasi.
Hata chizi afikiriange ni chizi. You'll tell me whatever you'll tell me, but I like my pineapples on my pizza. My second best pizza inakwanga chicken barbecue. Ndio tunaongeza kwa meat deluxe and the rest, but the first one Hawaiian anytime.
Huyu
Correct, mtapiga hii. Hapa kuna meat deluxe. Hiyo nyingine sijui ni brand gani.
bosi.
But hii ndauliza hii ya kuku inaitwaje, kuku nani?
Hii ni ya Waluya, iko na mahindi na kuku ndio hii. Hii mniwachie. Jajamelo, asanteni mmejali Waluya. Yaani mmetengeneza pesa ya mahindi na kuku.
Ndio hiyo ta.
Good job. Bosi, kuna watu tuanze tutoa kwa ligi ya kuku. Ona huyu. Ona.
Mkulia.
Kwa kamera.
Simuuliza kwa kamera.
Watu watasema niko na njaa lakini amedarau kuku bwana.
Uko tu na njaa hapa man.
Usiseme hivyo. Mbona waharibu kuku hivi alafu?
That man he just cares about the company.
Kuku kwanza, kuku.
Jajamelo.
Yeah, and he respects chicken. Kula kula baba.
Alafu pale nilikuwa nimeweka kwa mdomo yote kwanza.
Kwani uko na virusi?
Na huwezi pata hivyo.
Kwani mate yako ni mbaya?
Si mbaya.
DCI angekuwa hapa.
Kuku ndo hii, kuku ndo hii.
Jajamelo kwanza.
Yote ni Jajamelo. Kwanza na hiyo.
Hii tutaonja wote like
Mahindi na kuku ndio hii.
Chukua hii, sisi tunakula hii na mdosi.
pia mimi nitaka kuosha. Pia mimi nitaka kuosha.
Haya. Ah ah.
Si
Dapa, dapa, chukua hii piece moja.
Moja ndio hii.
basi acha nikule hii tu.
Piece, wacha nikutolee.
Mbona mnani protect leo?
Wacha nikutolee.
Basi nitolee moja. Moja.
Tunaona vitu kuto. Wewe goal ni.
Mnani protect leo.
Ndio hiyo, chukua hiyo.
Aka kanusu hapo.
Hii ni nusu yangu.
Na bosi, hiyo ni nusu yangu, wewe unadanganya.
Mmekuwa wakali kwa pizza. Mmekuwa wakali kwa pizza. Pizza iko na sikiri iko. Pizza inashinda kambi ya jeshi.
Unaonja dio? Unaonja dio? Utaki kuonja?
Tuonje ya mahindi.
Ya mahindi tu.
Usikuwe hivyo bosi.
Sasa Waluya watajuaje ni tamu?
Unajua
Waambie tu. They trust you.
Ah, moja basi.
They trust you.
Sasa kazi ya moja niwaambie.
Sikia.
Toa kichwa kwa kamera.
Video of the week.
This is the video of the week by Jajamiro.
Karibu sema pizza of the week.
Sio Jajamiro.
This is nasema pizza of the week by Jajamiro. Si wewe ndio umesema, karibu niseme.
Sema jina vizuri.
Jajamelo.
Jajamelo.
We, Mera.
Okay, check out the video of the week.
Nakutuharibia maziwa hapa.
Jose.
Ah ah. Si ulikataa kunijibu jana usiku? Mimi nilikuuliza, mimi ni mjinga kabisa.
Sasa
Nikuulize. Umetoka hapa na suruali, umerudi bila suruali. Unakataa kunijibu.
wa huko nayo maji yenye mvua yenye ilinyesha tao.
Maji gani?
Si mafuriko ilikuwa kidogo ni bebe ndio ikanitoa suruali ikanihang'isha hapo. Kidogo nikufe.
Vivian.
Maji ndio ilitoa suruali.
Yaani watu wote wenye alikuwa pale ni wewe tu maji iliona itoe suruali yako iende nayo, si ndio?
Kwa sababu suruali yangu haikuwa inashika kiuno. Wewe ulinirarua suruali.
Haiko
Si ulikata hiyo uzi ya suruali, ulikuwa unataka ikae aje?
nilikata uzi ya suruali lini?
Sasa maji ilikuja na ikatoa ikaenda.
Vivian, mimi uniambia, nataka uniambie ukweli. Ulitoka kwa nyumba na suruali mchana, usiku unarudi umeloa na huna suruali. Nani alitoa hiyo suruali?
Ni maji, mafuriko. Ulikuwa unataka nikufie huko ndio usikie vizuri?
Na mbona jana usiku nakuuliza haunijibu?
Hata kama ni wewe, utaenda huko kwa hiyo mafuriko uponee kufa, alafu kuja kwa nyumba anza kujieleza. Si unangoja kwanza mtu ahila atulie alale.
Oh, so mimi si bwana yako na tukioana tu vizuri tulisema we share, me is you.
Yes, welcome back.
Hey. Wa?
Walai ni tamu.
Lakini hiyo pizza hiyo.
Hii ni ya nini?
Guys, try Hawaiian Jajamelo, then you let me know.
Hii
Just try, then tukipata niambie Obinna ni aje ilikuwa fiti.
inaitwa aje?
This is Hawaiian.
Pizza gani?
Hizi ni how are you?
Na mbona mnaikula? I swear this is only meant for ladies. It's so sweet.
Ati ni how are you?
How are you? Eh.
Hawaiian.
Huh? Wanafikisha Eldoret?
Wanafikisha everywhere.
Mbona muuliza Eldoret?
Nataka kutumania nani?
You know why?
Nani?
Nataka kusaidia watu wa Eldoret na pizza.
Jajamelo, nataka moja Eldoret. Utafika.
By the way, niliona wanafungua branch Kisii. Wa Kisii?
Wakisisa sasa ya ndizi itakuwa mingi.
Nitakuwa nachukulia mtoto wangu.
Jajamelo inakuja. Watengeneze pizza ya ndizi.
Hiyo ni kuku. Basi uende umeweka kuku hapo.
Nilikuwa nani kule baadaye nimeona Dappaman ameangalia. Kukuwa na watoto ni mbaya. You have children, this is what they do.
Oh, ulikuwa umeficha?
Ni kama alificha.
No, nilikuwa nataka kula baadaye. Dappa, you know that's so gay. Why are you gay? You are a gay.
Why?
Why are you gay?
I am not gay.
You are a gay.
I am straight.
I swear you are a gay.
Why?
Wallahi, you are a gay.
Juu nimeingiza hii.
It's good.
Ingiza tena.
International news is John Kamauu.
Hello, ladies and gentlemen. Of course, the most handsome guy in Africa. This is me, your humble boy, John Kamauu. So let me take you to Iran. So right now, there is still war going on, okay? Can you just imagine? Khamenei just died, and also the guy who was appointed next, Pierre Amededi. But the war is not stopped yet. The war is still continuing. Can you just imagine? Vita bado inaendelea, and this has actually affected oil. So right now, there is no movement of oil. We all know that Iran is the largest country that produces oil. So right now, there is no oil coming out of the country because the Iran has blocked the Hormuz highway, because in Iran there is a place called Hormuz, okay? It is a circle, it's a kilometer wide where shipment goes in and come out with the oil. So right now, mafuta mtajua mujui, mutajua mujui. Can you just imagine right now, for 2 weeks, for 2 weeks, watu wa kukunywa mafuta mtajua mjui, watu wa magari. Sasa hii itapanda. Anyway, and Donald Trump is not backing up. Donald Trump is saying that he still want to attack Iran. Anyway, let's see that hatuna magari, we are lucky. Anyway, let's continue. In Nigeria there's a festival called Ogoro Festival. So Ogoro Festival is a festival whereby women are required to stay indoors, women.
And men are required to hunt. If they see any ladies, they are raped, okay? It is like, it is the cult, I don't know, but it is actually, it happened in Nigeria, and it's actually, it is legal, okay? Can you just imagine, imagine you're a tourist lady and you're just walking by, and a lot of men are coming and attacking you and wanataka kurape. Kwanza kikuona na kurukia. Anyway, in Namibia. So Namibia, there's a crazy guy. So kuna mtu ni wazimu, I don't know, but this guy actually, he got some money, akona tu pesa. So the guy say that the reason why he's kind of, you know, successfully, he consumed people urine, okay? And poo, shit. Anakunywa mako yo yako na mafi. Can you just imagine? So that he acquired wealth. So in this way, in which when he consumed your urine, it means he takes out your aura. Unajipata kuna maswala, you don't have a lot of money, unapata umesota. It's because this guy is taking your aura. So I don't know how this works, but bro, hey! I know some of us who are doing that thing. I know, I believe. It is crazy. And on to United States of America. So last week, we were relaxing, having some good time. Mvua bado inatuchapa. And then we received some sad news about a legend, a martial art artist, Chuck Norris, that he has passed away at the age of 86. Oh my God! But we all know that Chuck Norris cannot die. You know, I don't believe that shit. I don't believe. No. Chuck Norris cannot die. He never dies in the movie. And right now, he went to get, to greet Bruce Lee to say hi, and he will be back. Because that guy is a legend. Okay? Because can you just imagine, in our day, millennium, if you're a millennial, you will understand. We used to sneak, go to want to watch that Rangers Texas guy. Can you just imagine? All right now, Ati amededi. No, I don't believe that. We don't believe that. And actually, we want DJ Afro to go there because DJ Afro made us understand the movie. Because kama si DJ Afro, tungekuwa tunaelewa nini? What can we possibly understand about Chuck Norris? So, DJ Afro, anyway, we tunamchangia. Okay? I we love that legend, by the way. Oh, I'm telling you, bro, it was so, so sad. Anyway, John Kamauu on Riba, on Obinna TV studio. I love you all. And next week tunaenda Status, tunaenda Texas kuangalia Chuck Norris. Mnichangie. Oh my God, Chuck Norris amededi wa.
Another sound to be misused.
All right, we're back. Dappaman, sign out.
We are signing.
Hatujaambia penye milkshake iko. Tuonje kwanza. Hii ni yangu. Chukua luchehe yako iko huko.
Hiyo ni yangu.
Yako ndo hii.
We yako ndio yangu.
Pamela, Pamela.
Bosi, hii ni yangu walai.
Haya, ndio hii straw tu ingine. Haya, Dappa, mpatie straw. Mpatie straw, shika straw.
Yes, ma'am.
Hey. Hii.
Takunywa milkshake.
Dappa, what's your plan with that camera of mine over there?
Kwani imeisha? Wameweka kadogo ama? Hebu ya Pamela.
Walai hapo na tutakosana.
Dappaman,
Bosi. Ijakuwa. Bosi. Hii kitu imekuwa imejaa na ni tamu.
thank you for watching.
Walai it's so sweet. Hebu onja kidogo.
Comment.
Kidogo tu.
Wait.
We.
Kidogo tu.
Comment, like, and subscribe. We'll see you guys on. Naona tunazoeana hapa. Hapa.
As mimi siko.
Na hata wewe. Hapa wewe umeniambia nitumie CD, si ndio?
Mimi nani
Yaani tumefika penye Dappaman ananiambia nitumie CD.
Ah, mi nimefanya nini? Mi nimefanya nini?
Bosi unajua
Wewe umeniambia kitu kingine hapa bado nimesahau ni, lakini kuna kitu umeniambia hapa.
Si ulisema hiyo si mbaya bosi.
amekuuliza swali.
Weka nini hapa ndani?
Amekuuliza, naweza kukumbusha, amekuuliza, amekuambia kuna shortage ya mbaba.
Ya mwanaume.
Kanijibu vibaya. Mpaka ukanifanya
But sisi nimekuuliza kama nimekukosea.
Thank you guys for watching.
I'm sorry. What do you want?
You jobless.
Where do you want to go for a weekend?
Jajamelo. Mimi sasa nikipe
Ah, mkono yako iko na macho.
Ama nikupeleke Summertides, Summertides.
Jajamelo.
Huko ndo wapi?
Si Summertides.
Summertides ni wapi?
Si Mombasa.
Inaitwa Summertides.
Inaitwaje?
Yaani tujui penye unataka unipeleke inaitwa aje?
Unataka tukose kazi, si ndio?
Tapotea, tapotea. Kidogo kidogo mnasikia wewe umekuwa mdozi wetu.
Tukose mshahara.
Tunatoka Mombasa tu. Unajua Pamela anakuja sema, Dappaman, I don't like the way you talk in this show.
Anaingia hapa na boot short.
Suspension. Kevo yo kudance dance una dance ovyo ovyo.
Davido lazima unone ndio ukuje.
We have a brand new song, myself and Singer Miles. So when this video is coming out, probably by Wednesday, itakuwa ishatokea the video because supposed to tokea yesterday, which was Tuesday. Provided if itamaliza kuedit. Si Shelton ni Davido. So check it out. Leave a comment over there. It is a song giving grace to God. We're just telling God, man, he's been with us. Ametembea na sisi. We are still inviting him over and we are just thanking him. So do it with us. Okay? Remember to comment, like, and subscribe. Get your tickets for the Vurugu fight. Ni nini?
Nothing, just continue.
Oh, nimefikiria uko na point unataka ku.
No. I'm just encouraging you to continue.
Oh, wow. Pamela is encouraging me to continue.
We naona unatafuta kiti ya udosi.
Tumeona wewe, tumekuona sana. Na we tell
Auendi.
Ndo nilikuwa nafanya hivi, bosi akasema what?
them, ngo.
Nikamwambia tuko.
Ngo.
Ngo. We tell them, ngo.
Ngo.
Get your tickets for the Vurugu fight. It's happening heavy. There's a phone call that I just made on this show. I hope Sheldon ataka tu part kidogo tu hapo mwisho mwisho. We have another entry in the nini. We have a brand new car that also we've added. Yani the thing has taken a life of its own. Let's make it beautiful. I see you guys. Yeah, comment, like, and subscribe. We are out.